Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake ametukutanisha ndugu yangu kupitia Lokoma TV online. Walillahi alhamdu, ukiwa nami mtumishi wenu Sheikh Ahmed Mkandauma. Walillahi, kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikwambie ndugu yangu kuhusiana na idi ya udhuhia, idi ya kuchinja. Nini maana ya udhuhia? Ukisikia neno al-udhuhia katika lugha ya Kiarabu, maana yake ni kuchinja. Maana yake ni kuchinja, tena ni kuchinja mnyama. Mnyama wenyewe atakuwa ngamia kwa maana ya ibili, au atakuwa bakara kwa maana ya ng'ombe, au atakuwa kwa maana ya ghanam. Ghanam wanaingia wawili kwa maana ya mbuzi pamoja na kondoo. Wanaoruhusiwa kuchinjwa ni hawa wanne kwa maana ya ngamia, ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo. Usije ukasema unachinja kuku au unachinja ngamia, unachinja njiwa. Unatakiwa uchinje mbuzi. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza ni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza ndani ya Al-Qur'ani Karim katika surati Safat aya nambari 102 mpaka 111, Allah Tabaraka wa Ta'ala akikieleza kisa cha Nabii Allahi Ibrahim pamoja na mwanaye Ismail. Ndiyo kisa ambacho kilichofanya mimi na wewe leo tunatakiwa kuchinja idi ya udhuhia, kwa sababu asili yake mzee Ibrahimu alikusudia, lakini pia aliamrishwa kumchinja mtoto wake ambaye ni Ismail. Allah Tabaraka wa Taala ameeleza kwa utashi wa hali ya juu sana. Ndani ya kueleza hilo alimtaka ya kuwa Ibrahimu kwamba ameota ruya, ameota ndoto kwamba yeye nini anamchinja mtoto wake. Akamwambia mwanaye Ismail, mwanangu, nimeota ndoto, Mwenyezi Mungu ananionyesha kuamini na kuchinja. Mtoto akamwambia, fanya baba, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuamrisha litekeleze hilo jambo. Yasemekana mzee Ibrahimu alitekeleza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiambiwa kutekeleza manake lazima uandae kisu chako. Alikiandaa kisu vizuri, lakini pia alimweka mtoto wake sehemu iliyokuwa nzuri, kwa maana tayari kuchinjwa. Na kweli alikipitisha kisu, kisu ambacho kilichokuwa kina makali ya hali ya juu, lakini kisu hakikuweza kukata ngozi ya Ismail. Na ndiyo Allah Tabaraka wa Taala akamtuma Jibril haraka kutoka peponi, akaja na kondoo dume. Jibril alikuja na kondoo dume moja kwa moja akampa Ibrahimu, akamwambia mchinje huyu kondoo, itakuwa ndiyo kafara ya mtoto wako. Idi ya udhuhia maana yake ni kuchinja mnyama, mnyama ambaye asili yake inatoka katika kisa cha Nabii Allahi Ibrahim pamoja na mwanaye Ismail. Ewe ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa kama amekufadhilisha kuwa na uwezo wa kuchinja, chinja, kwa sababu kuchinja katika idi ya udhuhia ni kafara moja kubwa sana katika kafara kubwa sana. Na nikwambie ya kuwa unachinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu leo hii mmeshatumwa huko sehemu mbalimbali, mlitumwa vilingeni huko, mlitumwa na waganga, kalete mbuzi tuje tuchinje kwa ajili ya kiti. Ukapeleka mbuzi au ukapeleka jogoo, mwisho wa siku huna chochote ulichokifanya isipokuwa umeenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ni ibada ambayo ina malipo makubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unachinja kwa ajili ya Allah, hauchinji kwa ajili ya mzimu, la, hauchinji kwa ajili sijui ya kiti, la, unachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim, Mtume alichinja mwenyewe, alichinja shat kwa maana ya mbuzi mwenyewe. Mtume alimshika vizuri mbuzi na akamchinja. Kule kuchinja kwa Mtume kwa kitendo hichi alichokifanya, maana yake ni sunna ambayo muakkada kwa kiasi kikubwa sana imepokelewa, kwa sababu alifanya kipenzi chetu cha umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Huyo mnyama unayemkusudia kumchinja, mtazame asije kuwa na kasoro. Isije ikawa leo hii mnyama unayemchinja mguu wake umevunjika au mkono umevunjika au ana kasoro zile mbalimbali au chongo.
Sheria imekataa. Kwa nini imekataa? Ikiwa ndugu yangu leo hii unachinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Allah anatuambia kwamba Allah ni mzuri na Mwenyezi Mungu anakubali vitu vizuri, unatoaje kitu ambacho Allah amekuruzuku eti unatoa kitu kibaya chenye kasoro? La, toa kitu kilichokuwa kizuri, kama mbuzi, kama kondoo. Mtafute kondoo aliyekuwa mzuri tena mwenye kupendeza kwa kiasi kikubwa sana. Na mbuzi anachinja mtu mmoja, kondoo pia anachinja mtu mmoja, ngamia pamoja na ng'ombe mnawezekana mkajikusanya mkawa hata watu wa saba na mkaweza kuchinja kwa pamoja, kwa maana ya ngamia au kwa maana ya ng'ombe. Lakini mbuzi pamoja na kondoo anachinja mtu mmoja tu, kwa maana wewe mtu mmoja nunua uchinje kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini nikukumbushe ya kuwa baada ya kuwa umechinja hiyo nyama utakula wewe mwenyewe katika familia yako, lakini pia utatoa sadaka kuwapa mafakiri, kuwapa maskini, kuwapa wajane, kuwapa mayatima. Na nikwambie ya kuwa sasa hili ndiyo kubwa miongoni katika kubwa sana. Hii ndiyo idi kubwa. Ukisikia Idi al-Udhuhiya ndiyo idi kubwa kupita idi yoyote. Kwa sababu gani? Ina siku takriban 4. Siku ya kwanza kwa maana ni siku ile ambayo watu wameswali, lakini pia baada ya hapo kuna siku tatu zinaitwa ayami tashriqi, ni siku za kula pamoja na kuchoma nyama. Wale ambao wenye vikazi vyao vya kuchoma nyama, niwaambie ya kuwa hii ni sunna ambayo imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vikazi vya kuchoma nyama vimeanzia huku, kwa sababu hata wale waliokuwa Maka kule katika ibada ya hija wanaambiwa na kuelekezwa ya kuwa kuna sehemu special. Maana yake baada ya kumaliza ibada ya haji, sasa wanakaa wanatafuna nyama, maana yake wanachoma nyama, wanafurahika. Huu ndio Uislamu na hii ndio kheri miongoni katika kheri kubwa sana. Ewe ndugu yangu, nikuhusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu. Hii ndio Idi ya Udhiya, sio kwa maana tunasema Idi al-Haji, la, sheria ya dini ya Kiislamu kupitia vitabu ambavyo wanawachuoni wamevipitia kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inaitwa Idi al-Udhiya, ni idi ya kuchinja. Tuchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata thawabu nyingi sana na tuweze kupata malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nisisite kukwambia ndugu yangu kuhusiana na nini? Kuhusiana na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Sikukuu ya Idi ni siku ya kufurahi vizuri, si siku ya kufanya machafu na kufanya maasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameifanya Idi kuwa ni ibada? Sikukuu yoyote ni ibada. Elekea msikitini mapema, wai anza kupiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Piga takbira kwa hali nyingi sana, tena mkabiri Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia wewe leo hii unaingia katika Idi al-Udhuhiya. Ni jambo kubwa katika mambo makubwa sana. Usije ukamwasi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndani ya sikukuu ya Idi, kana kwamba utakuwa umemwasi mbele yake siku ya Kiyama. Na damu unayoichinja kwa maana ya kumchinja huyo mnyama, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana, atakulipa siku ya Kiyama. Lakini pia Mwenyezi Mungu atakuondoshea husda, Mwenyezi Mungu atakuondoshea nuksi, Mwenyezi Mungu atakuondoshea uadui, Mwenyezi Mungu atakuondoshea watu wote wenye kufutini na kufanyia mambo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu umechinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na nia yako tia nia, kwa maana unajalia udhuhia, unajalia kuchinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Nasema kabisa, ya Rabbi, ikiwa kuna uchawi, ikiwa kuna chochote kilichokuwa kibaya, ya Rabbi, mimi nakikata kupitia damu hii. Mwenyezi Mungu nihifadhi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na atakuweka katika sehemu iliyokuwa nzuri hapa duniani, lakini pia mpaka akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu, mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Mkandauma, nikwambie kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuipa amani nchi yetu ya Tanzania, azidi kutubarikia kwa kiasi kikubwa sana, atupe neema, atupe yale ambayo yaliyokuwa mazuri, na Mwenyezi Mungu atukinge na yale yote yaliyokuwa mabaya. Lakini pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amhifadhi sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Allah zidi kumkinga, zidi kumhifadhi kwa baraka zako na utukufu wako. Ilahi, wewe ndio ambaye uliokuwa mkwasi na wewe ndio unayeweza. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ya Rabbi mhifadhi, zidi kumpa hikma, busara nyingi, ili aweze kutuongoza katika mifumo iliyokuwa mizuri, mifumo ya kiroho ya kumjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya sikukuu ya Idi, kila mwenye lake Mwenyezi Mungu mtekelezee kwa utukufu wako na uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yetu yote tunaegemeza kwako, kwani wewe ndio ambaye unaweza kutujalia dunia iliyokuwa nzuri, lakini pia tunakuomba utujalie akhera iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu, nikwambie ya kuwa Lokoma TV Online ndiyo habari kubwa katika habari ambazo inakufahamisha wewe ndugu yangu kuhusiana na yale yote ambayo yaliyokuwa ya kheri. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Mkandauma, wama alaina illa albalaghul mubin, wala afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.